Kutokana na kuwepo kwa changamoto ya kuripotiwa kwa matukio ya wafungwa kufariki kwa kipigo huku wengine wakijeruhiwa na kupata vilema vya kudumu, mkuu wa jeshi la magereza nchini CGP Mzee Ramadhani Nyamka amekemea vikali tabia hiyo ya askari magereza kuwapiga wafungwa ndani ya magereza na kusema kuwa kwa askari yeyote atakayefanya hivyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake ikiwemo kufukuzwa kazi. CGP Mzee amesema hayo wakati akifunga mafunzo ya kozi ya uongozi wa daraja la kwanza ngazi ya sajenti katika chuo cha magereza Kingolwira kilichopo mkoani Morogoro. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea Morogoro, mimi ni Jacob Sonyo.
Katika siku za karibuni kumetokea matukio ya wafungwa kupigwa na askari maafisa magereza yaliyopelekea baadhi yao kupoteza maisha ndani ya magereza na wengine kupata ulemavu na wengine kupata majeraha makubwa yenye kuumiza. Na hakika ninyi wahitimu mmetoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Sasa kupitia kwenu, narudia tena, sitokubali afisa wa jeshi la magereza naoliongoza au askari kusababisha umauti kwa mfungwa au mahabusu. Sitoruhusu mfungwa kupata ulemavu ndani ya jeshi la magereza kwa kipindi anachotumikia adhabu yake au kuumizwa. Hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi, ya pili kukukabidhi kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nimekuwa napiga kelele kama mwenda wazimu, watu hawanisikii, halafu wananipa taarifa za uongo. Utete, mfungwa amepigwa, amekufa, na ambaye alijaribu kutoroka amejigonga, amejikwaa kwenye kisiki, ndio sababu ya kifo. Yaani umekaa kabisa unaona hili CGP hili bonge la boya, nikimwambia ujinga huu atakubali. Sasa nilimwagiza DCI akafanya uchunguzi maalum na wale wahusika wote watakaobainika wamesababisha kifo cha mfungwa yule wafikishwe mahakamani. Gereza Karatu, kwa mtu wa Karatu kuna mfungwa amepigwa akapewa referral kwenda hospitali ya Mount Meru Arusha, lakini wamempiga askari magereza akiwa ndani. Unampeleka shamba tena siku ya mapumziko Jumapili, unamnyima haki ya kuonwa na ndugu zake, anajisikia vibaya. Kibinadamu kitu cha kawaida. Unamlazimisha afanye kazi kwa nguvu, unatumia vipigo. Yule akapelekwa hospitali na siku za mwanzo alikuwa anapumulia oksijeni. Na nimeagiza uchunguzi wa kina, kwa sababu ndani ya jeshi la magereza nikiagiza uchunguzi, maofisa na watuma na askari wanakwenda kuleta taarifa za uongo za ubabaishaji. Sasa nitakuwa nafanya uchunguzi wa magereza, lakini pia nitakuwa namuhusisha DCI anisaidie. Nataka kuondoa kabisa kirusi ambacho kimeota sasa ndani ya jeshi la magereza. Hiyo Karatu. Jana Loliondo. Jana niko njiani natoka Dar es Salaam kuja Bwani Sekondari, naambiwa kuna mfungwa alitoroka. Tumesaidia kukamatiwa na wenzetu polisi Mererani. Njoni mumchukue mtu wenu. Umekabidhiwa, wala kutumia nguvu yote kumkamata, umepewa mpeleke gerezani. Wafunja unampiga mpaka anafikia kufa. Hivi kuna timu ya uchunguzi nimeituma kwenda Loliondo na nimewapa siku 3 waniletee taarifa na ushahidi upo. Hii nataka tu kuthibitisha ujinga wa askari ambao wameufanya. Kwa hatua ya kwanza ni kukufukuza kazi,